Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema kwamba itaendelea kutumia mchezo wa mpira wa miguu katika kutangaza utalii pamoja na kutangaza sera ya uchumi wa buluu. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Simai Mohammed Said, wakati akimwakilisha Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika ufunguzi wa Kongamano la pili la mipira wa miguu Tanzania lililofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege mjini Unguja.
Kwanza niseme kwamba kwa niaba ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na pia kwa niaba ya serikali zote mbili kwamba sisi tumefurahi leo kuona kama mkutano huu wa Tanzania Football Summit wa pili umefanyika na umeleta viongozi mashuhuri, makocha, lakini pia watu mashuhuri katika mchezo. Tumemwona kwamba aliyekuwa kocha wa Chelsea Avram Grant yupo, wachezaji kama kina Fadiga, Zanzibar Veterans na watu wengine ambao wamekuwa wadau wakubwa katika mchezo. Sisi kwanza tunaangalia katika dhana nzima ya kuangalia michezo na kujitangaza, lakini tunakuwa tunazungumza sana kwa kitu kimoja, michezo na utalii, lakini tuangalie michezo pia na uwekezaji. Kwa hiyo mkutano huu tunazungumza katika dhana nzima ya blue economy na zile opportunities. Kwa hiyo unajitangaza, unaonekana, lakini pia unasikika, na hawa waliokuja pia tunawapa nafasi wapiga debe wetu waliokuja hapa watuzungumzie vizuri katika dhana nzima ya uwekezaji. Lakini tumejicontain mara hii katika suala zima la blue economy, lakini hawa watakapotoka tu, kwa mfano nilikuwa naongea na Fadiga, anamwambia kwa nini usijenge nyumba yako Zanzibar? Na jana nilikuwa na mchezaji yule Inter Milan anaitwa Stefan, kamwambia kwa nini usijenge kiwanja ukajenga nyumba Zanzibar? Kwa hiyo unapomwambia mtu kwamba mimi na own nyumba yangu Zanzibar, anapata ku encourage na kuambia wenzake ni kama utajenga nyumba Zanzibar unaweza ukaikodisha kwa wenzako katika mfumo kama Airbnb au nafasi nyingine tunaita time sharing. Wewe unakaa mwezi mmoja, miezi 11 na kwa nyumba iko wazi, mtu akitaka anakuja. Ina maana wale watu mashuhuri aliokuwa ni marafiki zake wanapata kuja. Na sisi sasa hivi tunachokitaka tunakwenda katika mfumo wa kutumia nafasi kama hizi. Hutumii fedha nyingi, unabuni mambo lakini una create watu wanakuwa na kusemea vizuri. Na tunaamini kama serikali, mtu akikusemea vizuri kwa mapenzi yake mwenyewe, maneno yale yanakwenda mbali zaidi. Ukiweka bango sasa hivi njiani, mtu ataangalia, atasoma, lakini sio mvuto ambao unakuwa kama mtu akitoa picha yake katika Instagram au akikusemea vizuri. Kwa hiyo tunatumia mfumo wa ku create watu wanapotembea na tuzungumzia sisi vizuri kama nchi, Zanzibar yetu pamoja na Tanzania kwa ujumla. Sasa.
Naye Rais wa Shirikisho la Soka visiwani Zanzibar, Abdullatif Ali, amesema kwamba kongamano hilo litatoa fursa kwa vijana wenye vipaji kwenda nje kucheza soka pamoja na kuimarisha timu za taifa za Tanzania.
Ujuzi kwa vijana wetu wadogo wenye talent ya mpira wa miguu. Wageni wetu hawa wamekuja kwa ajili ya kuona talent ile na wengine kuchukuliwa kwenda nje ya nchi. Lengo, tunahangaika sana kwenye timu zetu za taifa tukiwa tunatumia wachezaji wetu wa ndani tu, lakini tukiwatoa kwenda nje maana yake nini? Tukiwaita kwa ajili ya timu ya taifa, tutakuwa na very strong powerful team ya taifa ambao watafanya vizuri kwa ajili ya mashindano hayo wanapaswa kuyafanya.
Mwakilishi kutoka benki ya KCB Kitwana Mito amesema wao kama KCB wamekuwa washiriki kwa ukubwa zaidi kama wadau na wadhamini katika mchezo wa mpira wa miguu, lakini sio katika upande wa mpira wa miguu pekee, bali hata katika kutangaza sera ya uchumi wa buluu.
So we are strategic partners kwenye football, lakini sio kwenye football peke yake, hata kwenye uchumi buluu tumekuwa pia ni washiriki wakubwa na wadau and sponsors. Nakumbuka mwaka jana tulishiriki kwenye marathon which was held here in Zanzibar ya kutimiza mwaka mmoja Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi na ya kusupport, kupromote blue economy. So as well hapa tulipata nafasi hii kushiriki pia to come front and we be part of the sponsors kushiriki katika tukio hili kubwa. Kwa hiyo we are ready and we are everywhere. We have our branch here in Zanzibar to support the economy, the various economic activities. Kwa hiyo tunawakaribisha Wazanzibari kama alivyosema Mheshimiwa hapa mkurugenzi wa ZIFA, kuna opportunities kibao au opportunities nyingi za kuweza kuwa supported, na sisi kama financial institution tuko tayari kuwa support na kuwasaidia pale panapohitajika. Kwa hiyo we are all welcome to KCB and we are ready to partner with everybody to support our blue economy. Thank you very much.
Kwa upande wake, mshiriki wa kongamano ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita na mmiliki wa timu ya Geita Gold, Zahar Mchuzi, ameeleza umuhimu wa kongamano hilo katika kukuza mpira wa miguu nchini.
Kongamano hili limetoa hamasa, limeonyesha tija na namna bora ya uwekezaji katika soka. Sambamba na hilo, limetupa mwanga ya namna ya kufanya mikataba yetu, kucomply na vigezo vilivyopo kwenye mkataba tunaowekeana, ili tusije kujikuta kila siku tunashtakiana ama tunaingia kwenye matatizo ya kulipa faini, fidia, sehemu ambapo hatukutakiwa kufanya vile. Kongamano hili naamini litatoa ari na amsha nyingi sana kuhakikisha kwamba tunatengeneza wachezaji watakaofikia viwango vya masoko ya kimataifa, kwa sababu mada zote zilizotolewa hapa na waliotoa mada wengi wana uzoefu mbalimbali, wanatoka timu mbalimbali, vilabu vikubwa. Kwa hiyo ile ametujengea uwezo wa namna gani wa kuweza kuchipua vipaji kuanzia wakiwa wadogo mpaka wanapofika wakubwa, ili walete tija katika soko la kimataifa.
Mtazamaji, kongamano hilo la siku mbili ambalo linawashirikisha wadau wa soka kutoka nchi zaidi ya 14 Afrika duniani ambalo limefadhiliwa na benki ya KCB pamoja na mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar. Mimi ni Jacqueline Martin.